Tiki wanaenda kununua viatu venye vina lebo nzuri nzuri, wewe wangoja vishushwe bei feri uende ukanunue. Si kwa hiyo hali. Tuingie kwenye habari nyepesi nyepesi, msikilizaji, ukiwa nami Aunty Zai Kabeauty, tunaandamana tu mosmos ndani ya mirindimo ya Kimwambao. Vile vile tuko mubashara pale upande wa Facebook, unaweza kutupata live and clear na sauti pia iko clear kabisa. Tuingie kwenye habari nyepesi nyepesi. Ni kwa hawa wazee wetu wa nyumbani jamani. Mbona munzidi hivi jamani, hamtaki kusikiza wake zenu? Mliambiwa mkioana mnakuwa kitu kimoja. Mbona tukifika nyumbani tunakuwa vitu viwili tofauti? Hatusikizani kabisa. Mwanamke tuseme jua hajajaliwa kupata kazi, yeye ni housewife. Kazi ni kufulia pale nyumbani, apate kikazi hiki kikazi kile pale nyumbani, anafulia fulia. Lakini sasa wewe mwenye pesa nyingi, mwenye hela nyingi, ukija nazo nyumbani mwisho wa mwezi hutaki hata kutajwa. Maana hata inajulikana baba yake nani akifura tu hivi, utajua ni mwisho wa mwezi. Kwa nini hataki kugawanya ile pesa nyumbani? Yaani hataki kukaa na mke wake wapangie zile pesa. Mme wangu ukitoa hii 50 ukiweka hapa, tukijaza jaza itafika 100, tutanunua wa nini? Kiwanja. Ama mme wangu fanya hivi, tununue ploti, tujenge nyumba ili tuweze kufanya nini? Kupata virenti virenti. Lakini wewe na ushababi wako ukija nyumbani unaficha nyingi, unatoa kidogo. Wasema make fulani hizi hapa 50 tutumie kununua mboga. 50 tu peke yake. 50 niko na hii 50 peke yake tutatumia kununua mboga. Mwanamke alivyo na ile ukakamavu wake, anachukua ile 50, shilingi 10 ananunua mboga, 20 ananunua unga. Ile imebaki ngapi? 20 nyingine anatia kwenye kibenki, anasema alhamdulillah, hii kesho tutajaza jaza kibaba kikijaa tutaweza kununua shamba. Lakini wewe hutaki kukaa na mke wako mkafikiria mambo kama hayo. Wewe leo ukipata mshahara wakumbuka halo kuna binti fulani. Wewe ukipata kimshahara chako unakumbuka halo kuna mwingine nilikuwa nimeweka standby. Wewe kimshahara chako kikiingia tu hivi unakumbuka ni soda gani hujaonja bado, unaenda unakunywa peke yako. Ina maana kweli wewe watu wawili mmewekwa pamoja, lakini hamtaki kusemezana, kupanga bajeti ya nyumbani inakuwa sivyo. Ai, haya mamangu akafua siku mbili tatu, miaka ikasonga, yeye kufulia tu, kupika viazi vyake kidogo akijekaeka pale. Akachanga changa pesa yake mpaka zikafika, akaweza kununua kiwanja chake. Hivyo hivyo nguo kufua, kufanya nini, kifanya nini, akajenga ploti, akarentisha watu akiwa pale pale na mume wake. Sasa akaja akamwambia mume wangu hivi, mimi na wewe basi. Ikiwa wewe mwisho wa mwezi tunajua na uso wako, mwisho wa mwezi ukifika wewe mashavu ya nuna, hutaki hata kuulizwa shilingi 10 iko wapi, hutaki hata kuambiwa baba mwenye nyumba sweta ya mtoto ya skuli imparuka jamani, hutaki. Pesa zako hataka ziwe wako na wasema mchumba wako wewe. Si kwa hiyo. Mwanamke akamwambia mimi baba Kenanio, mimi na wewe basi. Akaenda akatoka zake, akamwambia basi wewe uenda wapi mama, kufulia fulia tu uenda wapi? Akamwambia oh, hujui, wacha niite bonge la taksili nipeleke kwangu, ndio utajua kweli kupanga na mkeo ni vizuri. Mwangalie mama Kenania anapanga na mme wake, wamejenga maploti. Mwangalie nani amepanga na mme wake, wana magari tele tele, wanafanya biashara. Lakini mimi na wewe ndo hatuwezi panga. Mwanaume una uroho, mwanaume una uchoyo. Siku zote waambia zile pesa zako si lazima umuonyeshe zote, lakini weka wazi, weka bayana, mpange na mkeo. Pesa fulani tutafanya hivi, pesa fulani tutafanya hivi. Mambo ni kusaidiana, mawazo kusaidiana. Si kila kitu unataka kujipangia wewe. Utaweza mwanaume mambo mengi. Si kwa hali hiyo. Kidogo kidogo mwanaume pesa ikaisha, kazi ikaisha. Ikawa sasa akipita anaona mama yuingia na jigari lake yuitisha kodi. Hello kidogo kidogo, mama Kenani naomba nipangishie hapo kwenye room yako. Kwio. Kwio. Jamani wanaume, ukioa panga vitu vyako na mke wako. Hata kama hajui lakini muhusishe kwenye majukumu mengine, kwenye decisions zingine. Piga hesabu na mke wako, mwambizane, je, mke wangu hizi pesa tuzipangie nini? Tunaishi hatujui kesho, tunazipangia nini? Wewe si kwa hali hiyo. Twende nalo tu.